Bwana, kwa uchache tuambie maoni yako baada ya mchezo, namna ambavyo umejiandaa.
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo ulikuwa mzuri kama nilivyoona, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mashabiki walikuwa na kiu labda ya kuona pengine Twaha angeshinda kwa KO, lakini nyie mabondia mnasema kwamba KO haifosiwi. Unawaambia nini watu ambao wametoka sehemu mbalimbali kuja kukusupport?
Kikubwa nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu, ushindi ni ushindi. Uwe KO, uwe wa point, ushindi ni ushindi. Kikubwa nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu watu wangu, kwa sababu watu wametoka mbali, wengine wametoka mikoa mbalimbali, Dar es Salaam, Tabora, Dodoma, sehemu nyingi, yote kwa ajili ya kuja kunisupport mimi. Na mimi sina cha kuwalipa, ila Mungu awabariki sana kwa upendo wao kwangu, na mimi nawapenda sana. Nawashukuru sana wadau wangu wote.
Mwalimu Power Ilanda alikuwa akikuelekeza nini? Manake wakati wa kupima Kabango alikuwa anasema mimi nimekuja tu kufanya mazoezi, hili kwangu si pambano. Tuambie
Mwalimu kama vile kwa treni na kama ulivyoona pambano lilivyokuwa, bondia kwa ni mtu ambaye kumbatia kumbatia, so unajua kwa hiyo inakuwa ngumu ya, kwa hiyo lakini mwisho wa siku namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanya vizuri na wadau wangu wote wamefurahi na wana Morogoro, ushindi wa Tanzania mkoani Morogoro, nashukuru sana.
tofauti ya pambano hili, maandalizi na lililopita la mwisho kabla ya hili ni ipi?
Utofauti muda ulikuwa ni mdogo kwa sababu ulikuwa ni ya mwezi mmoja tu, kwa sababu promoter alikuwa anaogopa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu mtu kwa mwezi wa Ramadhani kama sisi wengine Waislamu lazima tufunge uweze kupigana na swaumu. Yeah.
Unamwambia nini sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kutimiza mwaka mmoja katika madaraka yake?
Kwa mimi nampongeza mama yangu Samia Suluhu kwa kutimiza mwaka mmoja katika madaraka yake na kutongoza vizuri raia wake. Kikweli nampongeza sana. Mimi naambia tu mama, kazi iendelee, ni shosho.
Shukrani.
Asante sana.